Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Azam Soccer Club, ambapo mchezo huu ni moja ya mchezo ambao unavutia hisia za mashabiki wengi, kwa sababu ukiangalia Azam ni timu ambayo inafanya poa, huku Yanga Sports Club kwa upande wake ni timu ambayo inafanya vizuri. Ni mchezo wa hatua ya nusu fainali ya kombe la Mapinduzi Cup. Kuelekea katika mchezo huu, kikosi cha Yanga tunaona wachezaji wake ambao waliweza kukosekana katika michezo iliyopita. Tukienda kumwongelea mchezaji Sadio Ntibazonkiza, Fiston Kalala Mayele, Yannick Bangala, Mukoko Tonombe, Juma Shabani, wote wameweza kurejea ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na taarifa zinasema kwamba wachezaji ambao watakwenda kuukosa mchezo huu ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Nkane, Salumu Abubakari Shua Boy, bila kusahau mchezaji mwingine ni Kibwana Shomari, mchezaji mwingine ni Yasin Mustafa na mchezaji mwingine ni Yacouba Sogne, ambapo wachezaji hawa ni majeruhi. Lakini kwa upande mwingine wachezaji wengine wote wako fiti, wapo tayari kupambana, ukimtoa golikipa Djigui Diarra ambaye kwa sasa yupo katika fainali zile za AFCON zinazofanyika katika nchi ya Kameruni. Lakini kuelekea katika mchezo huu, klabu ya soka ya Yanga kwa upande wao wanalihitaji ili kombe, kwa sababu Yanga waliweza kutoa ahadi kwamba kila kombe ambalo watakwenda kushiriki basi watakwenda kulitwaa, na sasa wanaanza rasmi mchakato wa kuingia fainali kwa ajili ya kutetea kombe hili la Mapinduzi Cup. Kuelekea katika mchezo huu, mara ya mwisho Yanga kukutana na Azam waliweza kukutana katika uwanja wa Mkapa na Yanga alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Kumbukwe bao la kwanza alifunga Fiston Kalala Mayele, la pili alishinda mchezaji Jesus Ducapel Moloko. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kila timu inahitaji kufika hatua ya fainali, ndio maana vikosi vyote vimeweza kujiandaa. Sasa kabla tujaendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itapata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam, gonga like hapo chini, kisha nenda sehemu ya comment, ka comment Yanga ataibuka na ushindi wa goli ngapi, kisha comment unaofuatilia mchezo huu ukiwa nchi gani, mkoa gani, na unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi. Na hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Sports Club. Tukienda kuanzia basi, kama kawaida, golini atasimama Abu Twalibu Msheli. Tunaona mtokea mashindano haya ameanza, Yanga amecheza michezo miwili na Abu Twalibu Msheli ameweza kucheza michezo hii kwa umakini zaidi. Ukiangalia katika michezo miwili aliyocheza amefungwa magoli mawili, lakini siku ya leo Abu Twalibu Msheli atakwenda kusimama langoni dhidi ya Azam, na kama kawaida Yanga ataingia na mfumo wa 4-2-3-1, ambapo mfumo huu ni mzuri sana pale Yanga inapokuwa inashambulia inakuwa na wachezaji wengi, inapokuwa inazuia inakuwa na wachezaji wengi. Kwa upande wa fullback namba 2 atasimama Juma Shabani. Juma Shabani ni miongoni mwa mafubeki ambao wana kasi sana, anazuia vizuri. Kwa hiyo siku ya leo Juma Shabani atakwenda kusimama fullback namba 2, na namba 3 atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la David Bryson. David Bryson ni mmoja mafubeki ambao wana kasi sana wakiwa wanashambulia. Siku ya leo David Bryson atasimama namba 3, na namba 4 ya Yanga siku ya leo atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job, na namba 5 atasimama Bakari Nondo Mwamnyeto. Na huo ndio ukuta wa Yanga siku ya leo dhidi ya Azam. Watakuwa na kazi ya kumlinda golikipa Abu Twalibu Msheli, huku viungo wawili wa Yanga basi namba 6 atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Zawadi Mauya. Zawadi Mauya atasimama namba 6, na namba 8 ya Yanga siku ya leo atakwenda kusimama Yannick Bangala Litombo. Nao ndio viungo wawili wa Yanga siku ya leo dhidi ya Azam. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, kwa upande wa viungo watatu wa mbele, kwa upande wa namba 7 atasimama Jesus Ducapel Moloko, namba 11 atasimama Sadio Ntibazonkiza, moja kati ya mawinga ambao wana kasi, ana uwezo mkubwa wa kuseti ile mipira iliyokufa. Lakini kwa upande wa namba 10 atasimama Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana ndani ya kikosi Yanga. Lakini kwa upande wa striker, huyu ndiye mtu ambaye atakwenda kupachika mabao, atasimama Fiston Kalala Mayele, na hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya Azam. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kutakuwa na mchezaji anayofahamika kwa jina Paul Godfrey Boxer, kutakuwa na Abdallah Shaibu Ninja, kutakuwa na Mukoko Tonombe, kutakuwa na Khalid Aucho, dokta wa mpira huyu, kutakuwa na Heritier Makambo, Deus Kaseke, Yusuf Amsmani, bila kumsahau Crispin Ngushi. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga siku ya leo dhidi ya Azam. Je, kwa mziki huu ama kwa kikosi hiki cha Yanga tuambie Azam wanakufa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.